Kuonea tena. Unapewa roho ya nyara, unapewa roho ya kuwa juu ya madevil worshiper, unapewa roho ya kuwa juu ya hirizi, unapewa roho ya kuwa juu ya ramli zao, unapewa roho ya kuwa juu ya mafundo yao, unapewa roho ya kuwa juu ya laana zao, unapewa roho ya kuwa juu ya utasa wao, unapewa roho ya kuwa juu ya magonjwa yao, unapewa roho ya kuwa juu ya kifo chao. Walikutupia kifo, ninakutangazia hiyo roho haitafanya kazi kwako, haitafanya kazi kwako. Back to sender. Kuanzia sasa inawarudia wenyewe. Ni wao watakuwa na msiba, ni wao watakufa, ni wao watakufa. Hiyo roho inawarudia, hawatakuweza, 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 hawatakuweza. Waachane na nyumba yako, waachane na maisha yako, waachane na watoto wako, waachane na afya yako, waachane na huduma yako, waachane na huduma yako. Mungu ananikumbusha, Mungu ananikumbusha, kuna siku moja wakashika sanduku la agano wakaenda nalo Ashdod. Walipofika Ashdod wakaweka hiyo sanduku kwa nyumba ya Dagon, karibu na Dagon. Lakini asubuhi ilipofika, ninakutangazia shetani lazima aanguke leo. Ilipofika asubuhi, watu wa Dagon wanaoabudu Dagon, watu wa Ashdod wakaangalia, wakakuta Dagon ambaye ni Mungu wao ameanguka mbele ya sanduku la agano, ameanguka. Wakamsimamisha, wakamsaidia, wakajaribu wakamuinua tena, lakini asubuhi yake iliyofuatia wakakuta mara hii kichwa cha Dagon kimevunjika na mikono yake pia imevunjika. Dagoni amebaki kiwiliwili, hajiwezi tena. I command every demon against your life itapoteza kichwa. Kila pepo, kila pepo, hawa mashetani watapoteza kichwa, watapoteza kichwa, watapoteza mikono, mikono yao itaanguka. Walishika maisha yako watapata hasara, walishika nyumba yako watapata hasara, walishika kizazi chako watapata hasara, walishika pesa yako watapata hasara, walishika watoto wako watapata hasara, walishika kazi yako watapata hasara, walishika nyota yako watapata hasara, walishika njia zako watapata hasara. Nyumba ya Dagoni kunaanguka kitu, kunaanguka kitu. Dagoni anaanguka, Dagoni anaanguka. Walifanya vibaya, walifanya makosa kuweka maisha yako karibu na Mungu wao. Mungu wao leo anakosa.